Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana moja studio ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzungumzia mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo Odhefa Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana kumchana makavu mwanadada Mange Kimambi Odhefa Marekani. Hii ni kutokana na Mange Kimambi bana kama vile kutopendezwa hivi na kitendo cha wagawa tuzo hapa nchini Tanzania. Hapa nazungumzia TMA bana kumpa tuzo mwanadada Zuchu na mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba kama vile hakupendezwa hivi na utolewaji wa hiyo tuzo kwa mwanadada Zuchu. Na ikumbuke kwamba Mange Kimambi bana ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipiga sana vita timu nzima ya Wasafi, na hii ni kutokana na kipindi fulani hivi Mange alishakuzungumza kusema kwamba mtu yeyote yule ambaye atakayekuwa karibu na bwana mkubwa Diamond basi lazima awe adui yake, na ndio maana hata mwanadada Zuchu tokea amekuwa na mahusiano na bwana mkubwa Diamond bwana Mange Kimambi amekuwa akimrushia maneno kila siku mtandao kijamii juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya, kuonekana kwamba kama vile anafanya sio kwa ukubwa, lakini watu wengi wanafahamu kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kiukweli wamekuwa wakifanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kulingana na aina ya muziki ambao amekuwa akiufanya mwanadada Zuchu, kiukweli baadhi ya mashabiki kama vile wamekuwa wakipenda vile kile ambacho amekuwa akifanya, lakini kwenye upande wa mwanadada Mange Kimambi kama vile amekuwa akichukizwa sana na Zuchu juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya bwana. Sasa siku ya juzi bwana, kulikuwa kuna ugawaji wa tuzo kwa wasanii hapa nchini Tanzania, na tuliona bwana mkubwa Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wamebeba tuzo nyingi sana pamoja na bwana mkubwa Alikiba. Kwa bwana mkubwa Diamond bwana amebeba tuzo zaidi ya 5. Tuzo ya kwanza bwana mkubwa Diamond ambaye ameipata siku ya juzi ilikuwa ni msanii bora wa kiume mwaka 2024, lakini pia tuzo ya pili ambayo Diamond alipata ni mtumbuizaji bora wa mwaka 2024, lakini vile vile nyimbo yake ya Achi imekuwa ni nyimbo bora kwenye upande wa kudensi ya mwaka 2024, lakini pia tuzo ya nne ambayo alipata bwana mkubwa Diamond ilikuwa ni Achi kuwa video bora ya mwaka 2024, lakini vile vile Diamond alipata tuzo ya tano ya kolabo bora ya mwaka 2024 kupitia ngoma yake Enjoy ambayo aliimba na mzee mzima Jux bwana. Sasa baada ya tuzo ambayo amepata bwana mkubwa Diamond, lakini pia tuzo ambazo amepata bwana mkubwa Alikiba, lakini vile vile kwa mwanadada Zuchu, tunaona Mange Kimambi bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story alichapisha maudhui ambayo inaonekana kwamba kama vile alidisi hivi juu ya ugawaji wa tuzo kwa baadhi ya wasanii, especially wasanii wa Wasafi, na kuonekana kwamba kama vile wanapewa upendeleo mkubwa sana kwa maana kwamba hii tuzo ambayo amepata mwanadada Zuchu imekuwa ni tuzo kama vile wamempendelea hivi kumpatia Zuchu. Zuchu alistahili asipatiwe tuzo yoyote kwa sababu aina ya nyimbo ambazo amekuwa akiimba Zuchu imeonekana kwamba kama vile zikileta masuala ya uchochezi hivi, kwa maana kwamba uchochezi kwa maana ya kwamba nyimbo ambazo amekuwa akiimba mwanadada Zuchu imekuwa kama vile zikileta ugombanishi hivi manyumbani, kwa maana kwamba ni nyimbo ambazo hazina maudhui yale ambayo anaweza kastahili ya kupelekea kwa msanii kama Zuchu kupewa tuzo. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa huu ugawaji wa tuzo ambao ameutoa TMA kumpatia mwanadada Zuchu bila kuangalia yale ambayo amekuwa akiyafanya, kweli ni kwamba kama vile ameleta upendeleo, lakini pia kutengeneza mazingira ya kumbeba tu mwanadada Zuchu. Bora tuzo zote hizi angepewa mwanadada Nandy. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram juu kile ambacho kilikuwa kiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii baada ya ugawaji wa hizo tuzo bana. Sasa baada ya Mange Kimambi kuzungumza hayo bana, watu walizungumza mengi sana, especially mashabiki wa mwanadada Zuchu kusema kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa na lake tu kwa mwanadada Zuchu kwa hii tuzo ambayo amepewa Zuchu. Kweli ni kwamba alistahili kupewa kwa sababu Zuchu bana ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli amekuwa akifanya poa sana kwenye muziki wetu wa Bongo, lakini pia amekuwa akipeperusha vizuri sana bendera ya nchi yetu Tanzania kupitia muziki ambao anaofanya. Kwa hiyo hatuoni baya lipi ambao TMA wamelifanya kwa kumgaia tuzo mwanadada Zuchu. Kile ambacho amekiona kwa Zuchu dhahiri shahiri kwamba alistahili kupewa hiyo tuzo, lakini kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi kutokana na chuki ambayo ameitengeneza pale Wasafi, imeonekana kwamba kama vile kutengeneza mazingira vya kumchafua mwanadada Zuchu, kwa sababu hamna nyimbo zote ambazo Zuchu amekuwa akiziimba za kuleta masuala ya uchochezi wala kuleta masuala ya udhalilishaji, ila yeye Mange Kimambi amekuwa akiyazungumza hayo tu kwa faida yake binafsi, kwa kwamba kila ambacho amekuwa akizungumza kwa mtandao jamii kimekuwa kikimtengenezea mazingira yeye kupata ujira bwana. Kwa hiyo dhahiri kwamba amekuwa akizungumza mambo ambayo kama vile sio sahihi kwa upande wake. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho alikuzungumza Mange Kimambi kutokana na ugawaji wa tuzo wa TMA kuonekana kwamba kama vile wamefanya upendeleo hivi kwa mwanadada Zuchu. Ni heri hizi tuzo zote mbili wangempatia mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu tuzo ambayo alipewa mwanadada Zuchu ndio hiyo ambayo amepewa mwanadada Nandy, na pia ambaye ni msanii wa kike hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi aliona ya kwamba Nandy ndo alistahili kupewa tuzo zote mbili. Kwa upande wa mwanadada Zuchu ilibidi asipewe tuzo hata moja, kwa sababu Zuchu bana, nyimbo ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa ni nyimbo ambazo kama vile akiimba matusi, lakini pia kutengeneza mazingira ya nyimbo za udhalilishaji bana, na kutengeneza mazingira ya kuimba nyimbo ambazo kama vile hazina maudhui mazuri na kuleta uchochezi, kwa mujibu wa kauli ya mwanadada Mange Kimambi. Sasa baada ya kuzungumza hayo bana, tumeona kupitia ukurasa Rasmi wa mwanadada Zuchu bana upande wa Insta story, naye pia siku ya jana alichapisha chapisho ambayo imeonekana kwamba kama vile alimdisi mwanadada Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba mema yangu mtayasema pale ambapo nitakapokufa, kwa maana kwamba siku zote mtu anapofanya jema hawezi kuzungumziwa wakati yuko hai, pale atakapokufa ndipo ambapo watu huwa wanazungumza mema yake. Lakini kweli ni kwamba hakuna mtu asiyefahamu ya kwamba ni jitihada gani ambazo amekuwa nikizifanya katika swala zima la kupeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hakuna asiyejua namna ambavyo anapambana kupeleka muziki wetu kimataifa. Kwa hiyo kwa yule ambaye anazungumza kuona kwamba ninayoyafanya kama vile hayastahili, basi itoshe tu kusema kwamba mema yangu atakuja kuyazungumza pale ambapo nitakapokufa. Lakini pia nawashukuru mashabiki zangu kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya kwa kunisupport kila ninachokifanya mpaka hapa ambapo nimefikia. Lakini pia kwa hii tuzo ambayo nimeipata hii ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa wakizungumza kutengeneza mazingira ya kunichukia, na mimi pia natengeneza mazingira ya kuwapenda, kwa sababu watu wanasema kwamba wale ambao wanakuchukia ndio ambao wanakufanya uendelee kupanda, na pia wale wanaokupenda ndio wanakupandisha zaidi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho mzungumza Mange Kimambi ni kitu ambacho hakiwezi kuniumiza wala nini, kwa sababu nimeshazoea kile ambacho amekizungumza kila siku, kwa sababu huwezi ukashindana na mitandao. Alimaliza kuzungumza madada Zuchu bana kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story juu hiki ambacho amekuwa akizungumza madada Mange Kimambi, kuonekana kwamba kama hii tuzo ambayo amepewa madada Zuchu ile siku ya Jumamosi bwana, kama vile haikustahili kupewa madada Zuchu. Lakini pia Zuchu hiyo siku bwana ilikuwa ni siku ambayo pia Zuchu alipata nafasi ya kuweza kutumbuiza kwenye jukwaa la TMA, kwa maana kwamba jukwaa la ugawaji wa tuzo. Zuchu alisikika akiimba nyimbo yake ya Nalinga, lakini katika hiyo nyimbo bwana ilionekana kwamba kama vile alipita mbele ya mzee mzima Mwijaku ambaye ni DC wa Insta na kumpatia dongo la kumwambia kwamba mmekuwa mkiniponda kila siku kwa kile ambacho nakifanya, lakini ukweli ni kwamba jitihada zangu, lakini pia kwa support ya mashabiki zangu ndio imefanya niweze kupata hii tuzo. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hamtakaa mzungumzie mazuri yangu hata siku moja, labda pale ambapo nitakapokuwa nimekufa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba hiki ambacho mwanadada Zuchu alikizungumza kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi, pia kumbe alikizungumza kwa mzee mzima Mwijaku kwenye usiku wa tuzo kupitia hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa ikionyesha Zuchu akiimba mbele ya mzee mzima Mwijaku ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakimchukia sana ukimtoa mwanadada Mange Kimambi bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na watu kupongeza ugawaji wa tuzo, japokuwa hakuna kile ambacho kinafanywa kisikosolewe, kwa maana kwamba kile kinachofanywa kwa mazuri lazima kiwe kina kasoro, na ndio maana baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa TMA kusema kwamba tuzo wamekuwa wakizigawa tu kwa kujuana, kwa maana kwamba hakuna mtu aliyepiga kula juu hizi tuzo, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii wamekosa tuzo lakini walikuwa wakifanya poa sana, ikiwa mzee mzima Jay Melody ni miongoni mwa wasanii ambao hajapata tuzo hata moja, lakini vivili kwa bwana mkubwa Marioo amepata tuzo moja tu, kwa maana kwamba kwa muziki ambao amekuwa akiufanya mzee mzima Marioo ni muziki mkubwa, alistahili kupata tuzo. Lakini kwa upande wa Harmonize nako pia tukuona tuzo ambayo amepewa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba ilionekana tu ni tuzo za upendeleo kwa bwana mkubwa Alikiba na mzee mzima Diamond na baadhi ya wasanii ambao walikuwa karibu na timu nzima ya TMA ambayo amekuwa akigawa tuzo. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa ikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unazungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Nadhani ya kwamba huu ugawaji wa tuzo uliuona na kile ambacho kimekuwa kikiendelea tokea hiyo Jumamosi mpaka siku ya leo pia umekiona na umekisikia. Sasa una nini ambacho nakizungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kutrend? Nadhani kwamba ni kweli TMA wamefanya upendeleo au wametoa tuzo kwa mujibu wa wale ambao wamefanya poa. Drop your comment hapo chini kwenye comment section. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.